Sema asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Mungu ambaye nikikuita unasikia. Hata sikio la kwako si zito. Bwana unatosha kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo nimekuja hapa tena. Shauku ya moyo wangu ni kutoka nikiwa mpya. Katika jina la Yesu. Kila aina ya mipaka, kila aina ya marufuku, kila aina ya vizuizi ambavyo adui ameviweka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, jioni ya leo ninatangaza kuanzia kwangu mpaka kwenye familia yangu, hiyo mipaka, hivyo vizuizi ninavikataa kwa jina la Yesu. Sema ninavikataa kwa jina la Yesu, ninavikataa kwa jina la Yesu. Mipaka katika uchumi, mipaka katika biashara, ninakataa kwa damu ya Yesu. Nenda kwenye maombi, omba, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe. Mwambie Mungu, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, iwe katika elimu, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uchumi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunakataa hiyo mipaka, tunakataa hizo marufuku, tunakataa kwa damu ya Yesu. Rapoposando robosaka. Omba, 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 omba. Tunaanza na maombi. Neema ya Bwana iko leo hapa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Chochote ambacho adui ameweka, chochote ambacho nguvu za giza zimekiweka mbele yetu, hizo kuta ambazo adui ameziweka, hizo kuta ambazo mapepo yameweka, hizo kuta ambazo wachawi wameweka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sukuma, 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 sukuma. Rekata ya mando, rekabobose, rekadadabasaka. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako leo. Umetupa kibali tena. Asante Roho Mtakatifu, tutumie tena e Bwana, katika jina la Yesu. Yoyote ambaye amekuja mahali hapa e Bwana, hatatoka kama alivyoingia, katika jina la Yesu. Yes Lord. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Jamani, jioni ya leo, Kristo asifiwe. Ni jioni ya kusherehekea ndani ya Bwana. Haleluya. Hivi kuna mtu naamini, mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Unaweza ukaketi. Haleluya. Fungua kile kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya sura 6 ule mstari wa kwanza. Isaya 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema namna hii: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Kristo asifiwe. Mwambie jirani, katika ule mwaka ambao mfalme Uzia alikufa, Isaya alimwona Bwana. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati nasoma ile andiko nikaanza kutafakari vitu vingi, lakini kitu mojawapo ambacho nilikitafakari na nikakielewa ni kwamba Isaya hakumweza kumwona Bwana mpaka wakati ambao mfalme Uzia alikufa. Kristo asifiwe. Kwa hiyo wakati ambao mfalme Uzia yupo, Isaya angejitahidi sana kumwona Bwana kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye uchumi wake, asingeweza kumwona. Haleluya. Kwa nini hamuoni? Mfalme Uzia yupo.
Kristo asifiwe. Lakini sasa hivi mwaka ule ambao mfalme alikufa, mfalme Uzia alipokufa, ndio mwaka ambao yeye Isaya akamwona Bwana. Unajua maana yake Kiswahili ni kusema hivi, Isaya alikuwa anatakiwa kumuona Bwana ila alikuwa anazuiliwa na mfalme Uzia. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kusema hivi, Isaya alitakiwa kumuona Bwana tokea zamani, lakini hakuweza kumuona Bwana tokea zamani. Kwa nini? Alikuwepo mfalme anayezuia. Hebu sema mfalme. Kristo Yesu asifiwe. Nitakupitisha utagundua jambo jingine, hata habari ya mtu anaitwa Danieli. Biblia inasema Danieli alikuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku 21. Kristo asifiwe. Alipofika siku ya 24, Danieli, malaika akatumwa kuja kumwambia, akatuma mjumbe akamwambia Danieli, maombi yako Bwana ameyasikia tokea siku ya ngapi? Ya kwanza. Lakini malaika aliyekuwa anatumwa kuleta taarifa, alikuwa anatumwa kuleta majibu ya maombi yako, alipokuwa akifika kwenye anga la Uajemi, alikutana na mkuu wa anga wa Uajemi. Kristo asifiwe. Sasa angalia, utaelewa kitu kimoja. Nyakati zile kulikuwa kuna mfalme wa Uajemi, lakini pia kuna mtu alikuwa anaitwa mkuu wa anga wa Uajemi. Kristo asifiwe. Kwa hiyo jamaa anasukuma maombi, jamaa anaomba, hapokei majibu yanachoomba, sio kwa sababu hajaomba, ila kwa sababu malaika anayeleta majibu ya maombi yake amezuiliwa mahali. Natamani mtu mmoja leo hapa, Kristo asifiwe, kama kuna kitu chako mahali kimezuiliwa, leo tunataka tutangaze kiachiliwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Haleluya. Kulikuwa kuna malaika wawili, kuna mmoja anaitwa Gabriel, lakini kuna mwamba anaitwa Mikaeli. Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yule ambaye analeta majibu, malaika taarifa, alikuwa akifika kuleta majibu anazuiliwa. Haleluya. Bwana akasema hapana, nataka Danieli apokee majibu. Akamtuma malaika wa vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, cha kwangu chochote kilichozuiliwa mahali popote, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, mahali popote kilipokamatwa leo ninatangaza kiachiliwe kwa jina la Yesu.
Kilichozuiliwa tangaza kwa tangaza tangaza mahali popote ipo kama leo ninatangaza kiachiliwe kwa jina la Yesu.
Sikiliza, ni watu wengi mko hapa mnatakiwa kuongezeka kwenye uchumi. Kristo asifiwe. Lakini kuna mahali vitu vyenu vimekwama. Halo? Sio kwamba uombe, sio kwamba utoe sadaka. Haleluya. Vyote tunafanya, lakini kuna mwamba anaitwa mkuu wa anga. Yesu asifiwe. Na ndio maana tumesoma kwa Isaya. Anasema hivi, alipokufa mfalme Uzia, Kristo asifiwe, Isaya akamwona Bwana. Maana kizuizi cha yeye kumwona Bwana alikuwa ni huyo mfalme. Haleluya. Nataka nikwambie hata leo kuna wakuu wa anga wapo wanazuia watu wavuke. Haleluya. Ndio maana ukifika wakati wa kuomba usiombe kana kwamba unamuonea huruma shetani. Haleluya. Ukifika wakati wa kuomba unang'ang'ana mpaka uone matokeo kwa jina la Yesu. Hebu mwambie jirani, hata ukipata nafasi ya kuomba, omba. Mwambie tena omba. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati adui anaweza asikuzuie kupambana na kufanya vitu, lakini akazuia matokeo ya hivyo vitu. Kristo asifiwe. Acha nikupe ushuhuda huu. Wakati mwaka mmoja nilikuwa nafanya field nikiwa mwanafunzi. Nilienda ofisi moja nikiwa field. Kwenye hiyo ofisi kuna dada alikuwa ameomba kazi kwenye hiyo ofisi. Bwana asifiwe. Ameomba nini? Kazi. Alipokuwa ameomba kazi akaenda na interview. Hello? Akapata na kazi. Sikia kilichotokea. Huyu dada kwenye interview alipita na akawa anatakiwa kuanza kazi. Lakini cha ajabu ni kwamba yule aliyekuwa ni mwajiri pale aliandika barua. Hebu sema kaandika barua. Ile barua ilitakiwa kumfikia yule dada, haikumfikia. Iko ofisini zaidi ya mwaka mmoja. Kwa yeye yuko kule anazidi kumwambia Mungu, naomba unipe kazi. Kumbe kazi ashapata, lakini barua bado iko ofisini. Wanaotakiwa kutuma barua wamekaa nayo ofisini. Kristo asifiwe. Haleluya. Kitu ambacho shetani anafanya leo, anahakikisha vitu vya watu vinakwama njiani. Haleluya. Na kuna watu ni mafundi wa kukwamisha vitu vya wengine. Kuna watu ni mafundi wa kukwamisha dili za wengine. Haleluya. Hebu sema kwa jina Jirani, uondoke na upako hapa, dili zako zisikwame kama mahali. Kristo Yesu asifiwe. Mimi ninatamani ukitoka hapo uondoke na upako, vitu vikaanze kutembea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna majibu nasubiri mahali ukapokea taarifa njema. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, najitangazia neema ya kupokea taarifa njema.
Najitangazia neema ya kupokea taarifa njema.
Hebu sema taarifa njema.
Taarifa njema.
Acha nikupe siri, ukitaka ufanikiwe, jifunze kumwambia Mungu, nataka nipokee taarifa njema kwenye masikio. Sitaki taarifa za misiba, sitaki taarifa za kufeli, sitaki taarifa mbaya juu ya ndoa yangu. Nataka taarifa njema. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, haleluya. Upokee taarifa njema. Kama ni kuhusu watoto wako, upokee taarifa kwamba mwanao amefaulu kwenda form 5, kwenda kidato cha kwanza, kwenda chuo kikuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa taarifa mbaya kwa jina la Yesu.
Jina la
Hebu sema kuanzia leo natangaza kupokea taarifa njema.
Yesu. Leo kwanza kupokea taarifa njema.
Haleluya. Ukapokea taarifa njema. Shetani anapenda kukuletea taarifa mbaya. Kristo asifiwe. Na kuna watu wanapenda kupokea taarifa. Ogopa kukutana na aliyekuletea taarifa mbaya, hajui kuleta taarifa. Uishaiona siku umefiwa na mzazi, alafu aliyetumwa kukuambia anakuletea kizembezembe. Siku baba yangu amefariki, mchungaji, kaka yangu mmoja wapo kwenye ukoo akaniandikia message, ni taarifa hiyo ya msiba, ila hajui kuripoti. Unajua unaweza kafa mtu, lakini namna unavyomwambia. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa kuna madaktari wanajua hata kama utampima mtu utakuta na ukimwi, kuna namna ya kumwambia kwamba bwana umeathirika. Kuna namna ya kufanyaje, ya kumwambia. Kuna mtu akuletea taarifa ya msiba mpaka wasema huyu ananipenda kweli. Mimi nitumia message dogo, mzee amekata waya. Message ilipokuja ilinidisappoint. Dogo, mzee amekata waya. Nikasoma ile message mara tatu, mzee amekata waya. Nikaanza kuwaza amekata waya kwa umeme, amefanya nini? Haleluya. Bwana pia ogopa uletewe na mtu ambaye hajui kutoa taarifa. Kuna mtu anakuletea taarifa kwamba bwana, labda biashara yako, labda duka limeungua, lakini anapokuletea anakuletea mpaka mwenyewe unajikuta unaanza kulia. Kristo asifiwe. Sisi tunatangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatutapokea taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Kristo Yesu asifiwe. Hebu sema hivi, Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Mwambie jirani, Injili ni habari njema, ni habari njema. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa upokee habari njema kuhusu watoto wako, upokee habari njema kuhusu uchumi wako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lingine la muhimu katika kupokea taarifa, kama kuna mtu unajua kabisa amebebeshwa ajenda kukuangusha. Kristo asifiwe. Asifiwe. Haleluya. Hebu mwambie jirani, jifunze kujitenga na watu ambao wanakuletea taarifa mbaya kila siku. Kristo Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu yeye anasubiri tu aone unapitia magumu, aanze kucheka. Kuna mtu asubiria tu aone unapitia vita, aanze kutangaza. Kristo asifiwe. Mimi nakwambia hata saizi hapa kuna watu wamekaa mahali wanasubiri uanguke. Haleluya. Leo tunatangaza wataanguka wao, watatuona tunasimama kwa jina la Yesu. Hebu sema wataanguka wao kwa jina la Yesu. Sema wataanguka wao kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema mimi sitaanguka.
Mimi sitaanguka.
Mimi sitaanguka.
Mimi
Wanaosubiri habari mbaya kuhusu maisha yangu hawatasikia kwa jina la Yesu Kristo.
wanaosubiri kuhusu hawatasikia kwa jina la Yesu,
Mwambie jirani, hawatasikia habari mbaya kuhusu.
hawatasikia habari mbaya kwangu.
Ndio maana mama mmoja akaimba akasema, ombea adui yako aishi miaka ili unapofanikiwa ajionee kwa nini? Kwa macho. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasubiri saa hii waone ukianguka.
Haleluya, haleluya. Hebu sema watasubiri sana mpaka usiku wa manane. Mwambie jirani, usiku wa manane watasubiri sana. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Kristo Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye Biblia, angalia kitabu cha Warumi sura 8 ule mstari wa 37. Ni andiko ambalo nalipenda sana kwa kitabu cha Warumi sura ile ya 8 ule mstari wa 37. Warumi 8 ule mstari wa 37. Kwa nini nakufundisha vitu hivi? Mimi natamani Mungu akupe neema ya kuwa mshindi. Amina, kanisa la Mungu aliye hai. Warumi 8:37 anasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kristo asifiwe. Hivi hili andiko si linafaa kuweka kwenye kanga, eh? Hili andiko linafaa kuweka kwenye gari yako. Bwana asifiwe. Linafaa kuweka kwenye bajaji. Haleluya. Mwambie jirani, haya ndio maandiko ya kuchapisha karatasi, alafu naweka sebuleni mwako. Haleluya. Hebu tafakari sebuleni mwako umeweka mabango gani? Kuna nyumba unaingia, hiyo sebule imejaa bango kubwa linasema hivi, maisha yangu uliyokuta hapa ndani yaache kama yalivyo. Ushaingia hizo nyumba? Kama kuna bango hilo kwenye nyumba yako kangoe. Yaani unajua unaingia nyumba unakutana magongo yani. Yaani mpaka mwenyewe unanyoa, unakutana bango kubwa. Nasema huyu nimempenda mwenyewe, hakuhusu. Yaani bango limewekwa ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuta mtu ameandika bango, unachokikuta huko ndani kiache kama kilivyo. Halo. Sasa unajifikiria mimi kwa nimesema nini? Mimi si nimeingia tu hapa ndani. Mwambie jirani, chukua Warumi 8:37. Ondoka nayo mpaka kazini. Nenda nayo mpaka nyumbani kwako. Kristo Yesu asifiwe.
Warumi 8:37 anasema hivi, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Hajaishia hapo, anaweka mkato, anasema hivi, kwa yeye aliyetupenda. Maana yake ushindi wetu sio kwa ajili yetu, sio kwa jitihada zetu, sio kwa elimu zetu, sio kwa akili zetu. Ushindi wetu ni kwa sababu kuna mtu ametupenda mahali.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Mwambie jirani, ushindi wako ni kwa sababu umependwa na Bwana. Sasa acha nikufundishe, nikupitishe kwenye jicho la kiwalimu. Bwana asifiwe. Anaposema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Biblia ya Kiingereza neno kushinda na zaidi ya kushinda imetamka neno conqueror. Kristo asifiwe. We are more than conquerors. Sasa sikiliza, tukisema habari ya kuwa mshindi kuna maneno mawili yanatumika kwenye Kiingereza. Neno la kwanza, kuna neno nasema victory. Kuwa victoria ni maana yake ni mshindi. Haleluya. Lakini pia kuna neno linaitwa conqueror. Conqueror pia ni mshindi. Watu wengi leo wameishia kwenye ushindi namba moja wa kuwa victorian au kuwa winner. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hiyo ni level ya chini. Haleluya. Mwambie jirani, wewe sio tu kuwa ni winner. Sio tu kwamba wewe ni victorian. Mwambie wewe ni conqueror. Sauti zimekuwa chache. Bwana asifiwe. Hebu sema kwa Kiingereza. Kristo asifiwe. Nisikilize vizuri. Ukisema mtu ya kwamba ni mshindi, ya kwamba ni winner, ni mtu ambaye ameshinda tu kawaida. Bwana asifiwe. Hata timu za mpira zinashinda tu, kama ambavyo juzi mama mmoja alipigwa hamsa. Alipigwa ngapi? Haleluya. Hata timu zinashinda. Bwana asifiwe. Akasikiliza, ushindi ambao unatamkwa kwenye Warumi 8:37 ni ushindi wa conqueror. Unajua conqueror? Conqueror ni mtu ambaye amepigana vita akashinda. Kristo asifiwe. Nataka nikwambie ile kwamba una Mungu haimaanishi kwamba utapitia vita. Vita zitakuja, lakini Mungu amekupa uhakika utashinda. Haleluya. Kwa hiyo hata vita kiibuka, jikumbushe, vita kiibuka, jipige kifua ya kwamba vita itakuja, lakini ushindi uko upande wangu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu sema jirani, watashindana na wewe lakini hawatakushinda.
Sio kama kuna mtu ananielewa. Kristo asifiwe. Anaposema watashindana, manake mapepo yatakuja. Halo, wachawi watakuja hapo ofisini, watakuja na Anaingia kwenye kona za nyumba, anaingia kwa nyuma nyuma. Halo, sio nataka ukiingia kwa nyuma wapigwe, wapigwe, huko nyuma wapigwe. Haleluya. Hebu sema watapigwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaposema ushindi huu wa Warumi 8:37, maana yake ni mtu ambaye amevipiga vita. Ndio maana Paulo anasema hivi, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Maana yake upo wakati ambao ni wa kupigana vita kwenye biashara. Haleluya. Upo wakati wa kupigana vita kazini, lakini kitu ambacho Mungu amekupa uhakika, vita itakapoibuka, ushindi uko upande wako katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Kristo Yesu asifiwe. Hebu sema tena mimi ni mshindi. Sikiliza kitu kingine kwenye hili andiko. Amesema lakini katika mambo hayo yote. Mwambie jirani, katika mambo hayo yote. Unajua maana ya kusema katika mambo hayo yote? Maana yake sio katika aina fulani ya mambo, ni katika mambo yote. Kwa hakuna jambo ambalo utasema Mungu hawezi kulifanya, anaweza kafanya yote. Kristo asifiwe. Changamoto tulionayo watu wengi, tunafikiri Mungu anaweza kaponya kifua, anaweza kaponya kichwa, anaweza kaponya miguu. Tunafikiri Mungu anaweza kaponya mtu tumbo, lakini hatufikiri Mungu anaweza kaponya kansa, akaponya saratani. Watu hatujui ya kwamba Mungu anaweza kaponya pressure. Haleluya. Mtu anakuambia kabisa kwa tatizo hili sijui kama atachomoka. Maana yake ni kusema hivi, anafikiri Mungu anafanya katika mambo fulani. Haleluya. Hebu sema katika mambo hayo yote. Mwambie jirani, mambo yote, sio aina fulani ya mambo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana walokole wa zamani walikuwa hawana hela. Kwa nini walikuwa hawana hela? Wao walifikiri ya kwamba Mungu anasaidia tu kuomba. Walifikiri Roho Mtakatifu anasaidia tu kuomba. Nataka nikupe uhakika, amesema katika mambo yote. Haleluya. Maana yake ni kusema hivi, hata kwenye biashara yupo na sisi, hata kazini yupo na sisi, kwa watoto wetu yuko na sisi. Katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu anaamini hapa kwamba katika mambo yote yeye anashinda? Kristo asifiwe. Haleluya. Mimi ninakuombea. Haleluya. Kuanzia saa hii usifikiri ya kwamba Mungu anafanya aina fulani ya mambo. Anaweza yote. Haleluya. Uvimbe unaweza ukanyauka, saratani inaweza kakauka, kansa inaweza kakauka. Kristo asifiwe. Anza kuamini leo. Haleluya. Hata kuna mtu anamfuata mtumishi anafikiri hivi, mtumishi taanzaje kumweleza hili jambo? Haleluya. Mimi nina kansa. Hivi nitaanza kumwambia vipi mtumishi aniombee kansa? Mimi nina pressure, nitaanza kumwambia vipi aniombee pressure? Kristo asifiwe. Kwanza achana na habari ya mtumishi. Haleluya. Kwa sababu anayefanya sio mtumishi. Tuko pamoja? Anayefanya ni Mungu aliyekuumba wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna watu wengine wameshindwa kuvuka kwa sababu nafikiri anayefanya ni mtumishi fulani. Haleluya. Kuanzia leo badilika, anayefanya ni Mungu aliyoko wapi? Mbinguni. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani, mtumishi anaomba tu, anayefanya ni Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Unajua hizi sio habari njema kuambia watu, kwa sababu kuna watu hapa tukipekua simu zao wana watumishi wao kwenye simu. Bwana asifiwe. Yaani ana mtumishi wake kwenye simu. Ana mtumishi wake, ni Mwanglikana lakini ana kamtumishi, ana kamchepuko, yaani kamtumishi kamchepuko. Halo, baba mchungaji. Kuna watu wana watumishi mchepuko kwenye simu. Halo, ni Mwanglikana lakini lazima ana kamchepuko pembeni. Sasa wewe na amembeba huyo ndani ya moyo wake. Na kama hujajua kuna watu wengine wanaanguka kiroho kwa sababu gani? Kuna mtumishi alimwamini sana, lakini akaja kumpiga. Kuanzia hapo akaanguka kabisa. Kristo asifiwe. Wewe unahitaji kumbeba mtu kwenye moyo wako. Beba Yesu mwenyewe ndani ya moyo wako. Haleluya. Mwambie jirani, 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 wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Mwambie jirani, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Okay. Mambo yafuatayo ni mambo baadhi ambayo hizi
Mambo wanazuia watu kuanza mambo. Kristo asifiwe. Kwa andika kuzuiliwa kuanza mambo au kuzuiliwa katika mwanzo wa jambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Sikiliza, kama adui atataka kuzuia kwenye maisha yako, tekniki mojawapo ambayo anaitumiaga ni kuhakikisha uanzi vitu. Siku moja hapa nilifundisha kwamba adui anahakikisha umalizi vitu. Leo nakufundisha adui anahakikisha uanzi vitu. Haleluya, haleluya. Adui anakuzuia kuanza vitu kwa njia gani? Andika, adui anazuia watu kuanza vitu kwa kuachilia roho ya uzito katika mwanzo wa vitu wanavyotakiwa kuanza. Roho ya nini? Ya uzito. Kristo asifiwe. Sasa sikilize vizuri. Tukisema roho ya uzito, manake ni mtu anatakiwa kufanya kitu, lakini kila anapotamani kukifanya anasikia uzito fulani tokea ndani. Hivi umeshaikutana na hali unatamani kufungua biashara, hela unayo, lakini unasikia uzito ndani wa kuanza hiyo biashara. Unasikia uzito ndani wa kufanya kitu fulani. Unatamani kujenga, hela unayo, lakini unasikia uzito ndani. Nataka nikwambie, sio kila uzito unatokana na Mungu. Uzito wengine ni shetani anauweka ili usianze. Kristo Yesu asifiwe. Hem, sema kwa jina la Yesu, ninakataa huo uzito, ninatangaza wepesi kwa jina la Yesu. Andika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 51 ule mstari wa 12. Daudi anasema katika Zaburi ya 11 ule mstari, Zaburi ya 51 mstari ule wa 12, Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema hivi: unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Sikilize, anasema unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Wapendwa, wepesi kwenye biashara, wepesi kwenye kazi, wepesi ofisini ni roho. It is a spirit. Kama wepesi ni roho, hata uzito ni roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani akitaka kuhakikisha uanzi jambo, anaachilia uzito, na Mungu akitaka kukufanikisha unaanza jambo jema, anaachilia wepesi. Kwa hiyo kama kuna ombi la muhimu la kumwomba Bwana ni kumwambia Bwana, nitegemeze kwa roho ya wepesi kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatangaza wepesi, ninatangaza wepesi, ninakataa roho ya uzito kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Natangaza wepesi, ninatangaza wepesi, ninakataa roho kwenye maisha kwa jina la Yesu.
Haleluya. Mwambie jirani, uzito ni roho, uzito ni roho. Na kuna wengine hata watoto wao wamevikwa roho ya uzito. Mtoto ni mzito darasani. Hebu sema kwa jina la Yesu, watoto wangu hawatakuwa wazito. Haleluya. Hebu sema natangaza roho ya wepesi kwa watoto wangu.
Tangaza roho ya wepesi kwa watoto wangu.
Kristo Yesu asifiwe. Kama adui atataka akuzuie usianze biashara, atakachopambana ni kuhakikisha anapandikiza roho ya uzito usianze. Na kuna watu wengi mpo hapa mnatamani kufanya mambo makubwa, lakini changamoto yenu hamwezi kuanza. Unatamani kuwa mwombaji, unasema nitaanza mwakani, nitaingia kwenye group cha fellowship. Halo? Watu wanatamani kufanya vitu vikubwa, lakini adui amewafunga katika kusubutu kuanza. Kristo asifiwe. Mimi nakutamkia kwa jina la Yesu, hicho ambacho nakiona leo utakianza kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Hivi kuna mtu hapo anatamani kufanya vitu fulani? Hebu kama una maono punga mkono juu namna hiyo. Haleluya. Nijipigieni makofi ambao mna maono. Sasa sikia, maono hayana maana kama hujaanza hayo maono. Kristo asifiwe. Kama una maono ya kuwa mfanyakazi mkubwa kwenye biashara, anza leo. Kristo asifiwe. Kama unataka kumtumikia Mungu, anza leo. Usiseme nitaanza kesho. Haleluya. Anza leo. Mwambie jirani, anza leo. Haleluya. Shida yetu wengi tunasubiri nitaanza kesho. Bwana asifiwe. Ngoja subiri subiri kidogo, nitaanza hii biashara, nitaanza mwakani. Anza leo. Mwambie jirani uanze hayo maono ulionayo, anza leo. Mwambie acha kuogopa. Haleluya. Hata kama unatamani kuwa mhubiri, anza leo, mfuate mchungaji. Bwana asifiwe. Mwambie mchungaji, natamani kwa kweli kuwa
Mhubiri kidogo, hata nimfikie kidogo mtumishi Ayubu kidogo, nimfikie kidogo. Bwana asifiwe. Nimfikie kidogo hata makasi kidogo nifikie. Mchungaji natamani kufika. Mwambie mchungaji natamani kwanza. Ataanza kukusolea, atakwambia okay. Jambo la kwanza, kwanza at least haleluya. Ujue hata mlolongo wa kutokea Mathayo, Marko, Luka, Yohana, pale ujue mlolongo kwanza. Ataanza kukupanga pale kwa mwanangu. At least wewe unajua kwamba kuna Mathayo na Marko, haleluya. At least uanze kumjua Musa ni nani, Isaka ni nani. Hauwezi tu kuanza ghafla, lazima uanzie chini. Bwana asifiwe. Wengine walianza kuhubiri hajui hata andiko lolote, ila anajua tu Mathayo 11:28, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ana kaandiko hata kamoja, akienda nako jukwani. Haleluya. Unasikia anawaambia watu njooni kwangu nyote msumbukao. Haleluya. Ana kaandiko hata kamoja, anapuliza moto hatari. Ukimwambia tu Yehoshafati ni nani? Yehoshafati. Haleluya. Mwambie jirani, anza leo. Kristo asifiwe. Haleluya. Unatamani, usisubiri uwe na nguo nyingi. Mwingine anasema mama, natamani kuimba kwaya lakini sina hela ya sare. Anza leo na vitenge viwili, anza leo na hizo nguo chache. Sema Bwana, ninaanza leo, nataka niende na wewe mpaka mwisho kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani, kubali kuanza. Mwambie usisubiri, anza leo. Haleluya. Unajua ninatamani kuimba kwaya, lakini naangalia uongozi wa kwaya. Subiri kwanza. Bwana asifiwe. Jitoe ufahamu, nenda ukaanze. Kristo Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani, jifunze kujilipua. Mwambie jirani, jifunze kujilipua. Haleluya. Kristo asifiwe. Wangapi mnakumbuka habari ya ukoma wanne? Ndio maana kuna sababu tulikuwa tumeimba nyimbo kishindo cha wakoma. Wangapi mnajua hiyo nyimbo? Kristo asifiwe. Kishindo. Hivi unajua kitu ambacho wakoma kiliwasaidia? Wakoma walijilipua. Haleluya. Wale wakoma walikuwa hawa wanne, walikuwa mahali fulani, alafu wakaanza kusemezana, jamani, tuna njaa nyumbani kwetu, kuna njaa hapo tulipo, tuna njaa. Wakasemezana hivi ya kwamba tukienda kwa watesi wetu watatuua, tukibaki hapa tutakufa, tukienda nyumbani tutakufa. Wakasema oh, kama tukienda tutakufa, tukiwa hapa tutakufa, basi acha tuende kwa adui, chakula kitapatikana kwa adui. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani kujilipua. Mwambie jirani jifunze kwa wakoma. Haleluya. Hivi unajua kwa nini wanaitwa wakoma? Walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma kipindi kile, sio kipindi kile, hata leo mtu akiona ukoma lazima atengwe na wengine, kwa sababu ugonjwa huo unaenea kwa kugusana. Akigusa hapa na wewe ukija kugusa unapata ukoma. Kwa zamani zile walikuwa wanawatenga nje ya mji, wakawachukua wakawatenga. Sikiliza vizuri, wao Israeli waliwatenga ndugu zao. Haleluya. Wakasema mna ukoma, kaeni mbali na sisi. Lakini Biblia inasema hivi, kupitia hao wenye ukoma waliowatenga wakala kupitia wao. Haleluya. Kuna watu leo watatutenga, watasema hatuna hela. Kuna watu leo watatutenga, watasema hatufai. Kuna watu leo watakutenga, watasema hatuna chochote. Nataka nikwambie, Bwana yuko tayari amtumie mtu aliyetengwa. Haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, wote walionitenga.
Wote walionitenga.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa hapa? Kristo asifiwe. Na wakati mwingine watu wakigundua una kitu wanaanza kukutenga na ndio maana wakati mwingine nataka nikwambie, ukiona shoga zako wanakukimbia, jipige kifua namna hii, sema mimi ni mwamba. Haleluya. Kwa nini wanakutenga? Wakati mwingine wanakutenga kwa sababu hauko tayari kuambatana na mambo yao. Kuna maono unaona, kuna mahali unaenda, kuna vitu umepanga, au ukiwakamata watakuchelewesha. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Wenye ukoma walifanyeje? Walitengwa.
Baba huwa anapenda hii habari. Hao miamba wakakubaliana. Hebu sema kujilipua. Mimi wanapenda habari ya kujilipua. Bwana asifiwe. Sababu unayeniona hapa nishahubiri mtaani. Sio kama umejua. Bwana asifiwe. Nishahubiri wapi? Nishahubiri mtaani baba, nilijilipua kabisa. Nikanunua spika ya Sunda ya 195,000 na mic. Nikawa nabeba hapa. Yaani enzi hizo nahubiri mtaani nilikuwa naona dunia nzima ni watu wenye dhambi. Kwa hiyo kinachokuja kichwani ni kukemea dhambi. Tukataka kujikuta mtaani. Nilikuwa sijui kwamba duniani kuna, yaani moto uliwaka. Nilikuwa napita zile barabara za sita, barabara ya sita, ya saba, ya nane, ninapuliza moto. Anayenijua akinisogelea namwambia ushindwe kwa jina la Yesu, niko busy na Yesu. Haleluya. Hakuna napendwa huko nahubiri mtaani anakuja. Bwana asifiwe. Nilikuwa nahubiri, nilijilipua. Siku moja niko nahubiri nimeshika mic namna hii. Kuna mtu akaja. Bwana asifiwe. Sikilizeni jamani, haya mambo ni magumu. Jamaa akanisogelea namna hii. Akaniambia, tena unajua mimi ninawaambia wale ambao wanahubiri mtaani ukiwaona wapeni hata hela jamani za maji. Haleluya. Jamani, huyu mtu unajua alitoka mbali. Mimi wakati anakuja nikajua labda ni muujiza atapata kanauli. Kwa hiyo wakati anakuja nikajua hapa hata nitapigwa hata kuku mbili. Haleluya. Jamaa akaja, unajua wakati anakuja alitake tension ya watu, watu wote yale maduka wakaanza kutazama huyu anataka afanye nini kwa mtumishi. Mimi nimeshika maiki, akanisogelea na mimi nikatulia na maji yangu. Akaniambia, bro, akili hauna wewe, wewe akili huna. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaniambia sina nani, nikawaza. Haleluya. Wakati nimekaa hapo kwanza nilimuti sekunde 30, nilipigwa na ganzi moja ya moto sekunde 30. Nilimuti, ina maana mimi sina akili, ina maana elimu yangu ni zero. Na wakati huo ninahubiri mtaani, kuna mtu ni wa nyumbani Mbeya, aliniona nahubiri mtaani Dodoma, akachukua smartphone yake, akanirekodi, akamtumia mama yangu WhatsApp, akasema litoto umelisomesha, saa hii nipo mtaani ninahubiri, wengine wameajiriwa. Haleluya. Akamtumia mama yake, akaja akanirekodi ninahubiri, akasema litoto lako hili hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata mama naye tulikuwa tumeshaanza kugombana. Sasa mwanangu, unahubiri injili wewe, itakusaidia nini? Una vyeti, si utafute kazi. Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, wasomi ni wengi, wengine wanachoma mahindi mtaani, wanauza karanga. Acha nimtumikie Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mama Nora, unajua mama yangu hakunielewa mpaka mwaka huu amekuja kwangu Dodoma. Wakati mke wangu amejifungua na katoto, amekuja kututembelea. Nikasema sasa huyu mama anafikiri watumishi wanaishi maisha ya kawaida. Bwana asifiwe. Nikaenda nikaweka nadhiri kabisa kwenye bucha ya nyama. Nikasema watakula nyama mpaka waitike amen. Haleluya. Na siku anaondoka nikampa na nauli na hela ya kunywa maji njiani. Nikamwambia mama, sina shida, Yesu amenibariki. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Nataka nikupe siri. Kuna watu wanakudharau hata kwenye familia yako, wanakuchukulia poa. Wakija kwako wapishane na kuku, wapishane na bata, wapishane na kitimoto, wapishane na nyama ya ng'ombe hapo ndani, watasema wenyewe. Haleluya. Kristo asifiwe. Hebu sema kujilipua. Mwambie jirani usiogope. Chukua hatua ya kujilipua. Mwambie chukua hatua ya kujilipua. Ndio maana mimi na mjomba wangu yuko Dar es Salaam. Hebu sema Dar es Salaam. Akipiga ibada namna hii anawaambia watu sasa ni wakati wa sadaka ya kujilipua. Sadaka nini? Kuna sadaka inaitwa kujilipua na kujimaliza. Yaani hiyo unatoa mpaka senti ya mwisho na unakuwa una hata nauli. Unatembea Gongo la Mboto, unaenda Temeke utatembea lakini ushajilipua. Halo. Wewe hapa Kachitema tunakwambia tu kwamba basi mpendwa, weka sadaka yote kwenye bahasha yako. Unajua tena unachosikia ndani, kuna watu wanamalizwa mpaka nauli. Mpaka nini? Sadaka inaitwa kujilipua. Haleluya. Hebu sema kujilipua. Sasa sijui mimi nafikiri yule mtumishi yuko sahihi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna wakati ukitaka kuona jambo jipya linazaliwa, kubali kuonekana ya kwamba una akili, lakini kuna jambo nataka litokee. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Kuna watu leo watakuona unafanya biashara fulani, watakuzodoa. Kuna watu leo watakuona unasomesha watoto, watakuzodoa. Kuna watu leo watakuona unafanya kitu,
Hebu sema jirani, ukinunua gari, shoga zako wote waliokuwa wanakuzodoa wapakize kwenye gari, wapeleke ya Fuzi Afro Span, sawa? Ukifika pale waambie agiza chochote unachotaka. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unajua kuna mtu amesema ni mtumishi anapenda bata. Yaani ukimwangalia huyu mtumishi. Haleluya. Changamoto moja wapo ambao Afrika tuko nayo, na nataka sasa wewe upone. Waafrika wengi hatujajifunza kujipongeza tukipiga hatua. Bwana asifiwe. Mungu akikupa hatua yoyote, fanya mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni shukurani. Shukurani ni jambo la kiroho. Unakuja kanisani unamshukuru Bwana. Kristo asifiwe. Mara baada ya shukurani, nenda mahali kajipongeze. Shida yetu hatujipongezi. Haleluya. Baba mchungaji, mimi naongea kweli. Nikimaliza hapa nikienda Dodoma, ninakaa mahali naagiza kitimoto, najipongeza kwa huduma ya siku 7. Haleluya. Haleluya. Lazima nikae. Nimehubiri mfululizo, nilienda Iringa, nikatoka Iringa, nikarudi Dodoma, nikaenda Mbolo, nikatoka Mbolo, nikaenda wapi na hapa nitakuwa na wiki moja nitasafiri, nitaenda semina Dar es Salaam, Anglikana Ukonga. Bwana asifiwe. Ukonga Mazini nitakuwa hapo. Sasa kama ninatumika, natoka jasho, ninatenga siku moja, yaani hiyo siku nakula bata, nakunywa, nakula, nasema nilifunga sana, lakini sasa nakula. Haleluya. Mwambie jirani, Bwana akikubariki usisahau kujipongeza. Hapo mwambie jirani kujipongeza sio hela nyingi. Haleluya. Mwambie tu unaweza kaamua 7,000 yako unanunua kitimoto kilo moja, unamwambia Mama Salome pika tukaugali sipo. Yaani unajua ukiona kula ile kitimoto ile ugali waga huu mwingi. Pika tukaugali ka hivi. Bwana asifiwe. Kidogo tu. Leo tunajipongeza. Kuna dili nilikuwa naisikilizia imetiki na nina mpunga, tunajipongeza. Haleluya. Hebu sema Bwana nisaidie, unibariki. Sema Bwana nibariki na mimi. Bwana nibariki na mimi. Kristo Yesu asifiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi ambao wanataka mwaka huu washerehekee na waone Bwana akiwavusha katika jina la Yesu? Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Ninaomba wazee wa kanisa watatu haraka haraka. Sema Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya sita ya semina. Baba uliye mwema, ninasema asante kwa ajili ya kibali chako. Katika mkono wangu nimeshika sadaka yangu kwa jina la Yesu, ninakutolea kabla sijaomba maombi yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba uliye mwema, ninaomba neema yako na kibali chako tena kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Watoto wako uliwapa kibali kuja mahali hapa. Asante kwa ajili ya sadaka ulizoshika katikati ya mikono yao, tunaziweka wakfu zifanyike kumbukumbu ya mahitaji yao. Na katika mikono yangu e Bwana nimeshika bahasha, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo kwa kila ambaye atachukua bahasha hiyo Bwana. Damu ya Yesu, mkono wako wa baraka na mkono wako wa ushindi uwe juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sasa kuna bahasha hapa.
Mwambie Bwana mfalme wa wafalme, Yesu unatawala, unatawala milele yote.
Nyosha mikono juu namna hii. Hebu sema Yesu Kristo,